Lasiboni, leo mwarobaini wa kutoshinda nyumbani umepatikana.
Tumeshinda, sote tumeshinda afu tunaenda zetu sisi wale Morocco. Morocco kutamu ndugu yangu. Stars kama hivyo, utake ustake tushaenda zetu. Guinea hajaenda, Ghana hajaenda. Taifa Stars tuko zetu AFCON ndugu yangu. Tumefurahi vibaya mno. Tuna majonzi pale Kariakoo, lakini at least nyuso zetu zimerejea sasa kwenye furaha kwa mbali.
Pengine wachezaji wa timu ya taifa leo kuna kitu gani ambacho extra wametoa wewe ulichoona kwa jicho la ziada kilichotuwezesha sisi tupate ushindi dhidi ya Guinea?
Kila mtu kapambana kwa kiasi chake. Umeona Clement pia alifanywa sabu, ule utayari wa mchezaji akagoma pia na yeye akaona kama dakika hazitoshi bado nina uwezo wa kupambana. Baadaye tukamuona pia Kibu naye anafanya kazi kubwa sana. Partnership ya Jobu na mwenzie Baka wanacheza vizuri sana. Bila kumsahau Kapombe na Zimbwe wamecheza vizuri. Nimeona watu walikuwa wanamsifia mshambuliaji yule wa Dortmund ambaye anacheza Guinea. Leo ameondoka hajapata shoot on target. Sasa mshambuliaji wa design ile kuondoka uwanjani hajapata shoot on target, lazima upongeze vijana. Baka amefanya kazi kubwa, Jobu kazi kubwa, Zimbwe the same pia na Kapombe wale wamefanya kazi kubwa, na Manula pia huwezi ka appreciate hawa bila kumtaja Manula. Kila mtu amefanya kwa ubora wake. That's why Stars wameweza kupata matokeo na kuqualify. Ni yule yule Simon Epigodi Msuva. Watu walikuwa washamkatia tamaa, anakosa sana afanywe hesabu. Kaambia wewe unamtoaje Msuva? Msuva hata dakika ya mwisho anawamaliza wapinzani. Dakika mbili mbele Msuva anapata goli. Stars sisi wale. Na this time tunaenda kushindana. Kushiriki tena. Yaani labda kama wataamua kutupa kundi moja ya Tunisia, Misri, Morocco na Tanzania, tunaweza tukamaliza mkiani. Lakini kama watatupa sijui hawa vibonde vibonde, unajua saa hizi Afrika timu nyingi sana zimeshuka viwango. Jana tunavyoongea sasa hizi, jana amefungwa na alikuwa hana matumaini na hajafuzu. Guinea huyu hapa na Musa Kamara wao, kwisha habari yao. Watu kibao nani wale Kongo ya Brazzaville, Chali, Cape Verde ambayo mlikuwa mnawasifia AFCON iliyopita, Chali, lakini ni sisi Stars mara mbili mfululizo, na ya tatu itakuja na nyingine inachezewa nyumbani kwetu. Ogopa sana. Yaani tunaiona AFCON 5 sisi tukienda zote mtawaliwa.
Pengine Lasiboni, wachezaji wa kigeni wamesaidia wachezaji wazao kuwa kwenye viwango ambavyo wanaonyesha leo?
Hapana, kwa sababu ukiongelea wachezaji wa kigeni unamuongelea nani? Kamara ndio yule ambaye amecheza leo na Manula. Manula huwezi amini kama anakaa substitution Simba, lakini leo anacheza vizuri. Kwa hiyo sometimes ongezeko la wachezaji wa kimataifa kwenye vilabu vyetu vya Tanzania, kuna kitu kinaongezeka kama vilabu kufanikiwa, lakini kama taifa ni uongo, kwa sababu zamani tulikuwa tushazoea sijui huku anakaa Chazi Mbombwa, huku sijui anakaa Morris Abraham, katikati anazima Novatus Dismas anayecheza nje. Lakini ukimtoa huyo Msuva na Samata, karibu wachezaji wote wanacheza ligi kuu ya NBC, Kapombe NBC, Zimbwe NBC, partnership ya katikati pale Baka na Jobu NBC, katikati kwa Mudathir. Na mechi ya leo utaongea, utasifia, utamsifia Simoni, utamsifia Samata, kila mtu utamsifia, lakini usipotoa shukrani za pongezi kwa Mudathiri utakuwa hujui football. Katikati kakata shanga nyingi sana. Unaweza ukajiuliza kabla ya kuanza kujiuliza Stars imekuwaje tumepata goli dhidi ya Guinea, anza kujiuliza kwanza imekuwaje Stars tumeweza kuwa stop Guinea wasipate hata angalau shoot on target tatu. Shughuli alikuwa anaifanya Mudathiri. Baka alikuwa anafanya tu kazi za kuosha zile, lakini mipango mizima ya Guinea kupita katikati ilikuwa ishazima tokea kipindi cha kwanza. Mudathiri ameanza kung'aa sana, imekuja dakika 60 ndo kama moto ulikuwa unaongezeka. Mudathiri alikuwa na game nzuri sana vibaya mno. Pengine Guinea wanaenda kulala na viatu wakimuwaza zaidi Mudathiri kuliko hata mtu aliyefunga goli ambalo limewatoa wao kuqualify. Amefanya kazi kubwa sana. Ukija kule mbele pia Mzize kabla ya kutoka anafanya kazi kubwa. Kibu pia umemwona ameingia, alikuwa anatoa pasi za maana za kutosha. Kwa hiyo kwangu mimi swala la wachezaji wa kigeni sio kupungua sio kuongezeka sijai kulitilia maanani, kwa sababu mchezaji ukiaminiwa onyesha uwezo. Clement ameaminiwa anaonyesha uwezo. Kapombe, kuna watu walikuwa wanasema Kapombe ni mzee na Zimbwe ni wazee, wanawakosea heshima wale wako chini ya miaka 25. Mpira mkubwa unaoona. Kocha pale mwanzoni kama sio kumwambia, unajua kocha alikuwa atupeleki nchi ya ahadi. Kocha alikuwa anamtumia Kibabage, Masju amemtumia nani, Masju amemtumia Msindo. Wewe una kifaa kama Zimbwe, una kifaa kama Kapombe. Unaanza vipi kuwabadilishia wachezaji wengine majukumu, wacheze majukumu ya watu ambao wapo? Kocha alizingua, lakini mwisho wa siku tumequalify kwa juhudi za Mungu, na ndio faida ya kuwa na mashabiki na watu ambao wanajua mpira. Tulilalamika Msuva arejeshwe kwenye timu hata kama hana timu. Tulikuwa tuna maana yetu. Msuva tokea ameitwa kila siku ndo anafunga na kuwa mkombozi wa ng'ambo. Kila mtu amejitahidi, wachezaji wamejitahidi, kocha pia naye amejitahidi, kwa sababu sio tu wachezaji nguvu zao, benchi la ufundi nalo limeplay part yao. Kila mtu amefanya kazi yake. Mashabiki kuna wakati tulikuwa tunapiga makofi tujapata matokeo na watu walikuwa wanakosa. Kila mtu kafanya kazi yake, that's why Stars imeweza kwenda AFCON Morocco.
Tumalize na hili leo kwenye Kwenye pita pita leo nimeongea na Jelman Machine nikamuuliza kuhusu performance ya Mzize, akasema performance ya Mzize ni very excited. Tia neno kidogo.
Sasa kama alikuambia hivyo kabla ya mechi ya leo, mechi ya leo kama aliwahi kipindi cha kwanza atakuwa na amani. Wewe wachezaji wameuwasha. Unachotaka kuniambia hapa sasa hizi cha kukuelezea hicho nitaanza kukupa kuanzia Jumatatu kwenye zile hamasa, kwenye uzinduzi wa jezi pia uje nitakwambia. Leo ni Taifa Stars. Leo ni kushangilia mwanzo mwisho kuhusu Taifa Stars. Ramovic mwenyewe atakuwa amemuona Jobvic, Bakvic na Mudakvic.
Wanaitwaje wale?
Vic Vic nishakwambia kwenye kikosi chetu sasa hizi tukirudi kwenye ligi kule, kuanzia kocha wa viungo mpaka wachezaji wa sabu mpaka wachezaji kikosi cha kwanza, tunataka kuona zile Jobvic, Bakvic, Drvic, Mudavik, kila mtu afanya vizuri. La leo ndugu yangu tuzungumzie Stars kwa sababu Guinea hawajaenda AFCON. Ghana yenye wachezaji wanaocheza karibu wote Europe hawajaenda. Cape Verde ambao walikuwa mnawasifia pia hawaja. Kila mtu hajaenda. Stars tumeenda, tunahitaji pongezi zetu na maua yetu. Tuna majonzi ya ndugu zetu Kariakoo, lakini at least sasa Stars wameirejesha furaha usoni.
Okay, shukrani.
Shukrani sana.